Tunatarajia uzima kwako, hatuna.
Ni kweli Mungu, hatuna Mungu mwingine, peke yako tunakuabudu, peke yako tunakutukuza, peke yako tunaliadhimisha jina lako. E Bwana, lihimidiwe jina lako, libarikiwe jina lako, liinuliwe jina lako, mfalme wa falme, liinuliwe jina lako Mungu usiyeshinda, liinuliwe jina lako Mungu uliye karibu, maana peke yako ni Mungu. Tunaliinua jina lako jioni ya leo, ukatukuzwe e Bwana, sisi tupungue uongezeke, na jina lako likadhihirike mahali hapa, ukithibitisha neno lako kwa ishara, ajabu na miujiza, ili tukutukuze Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, amen. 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 Katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunambariki na kumtukuza Mungu wetu aliyetupa neema ya kuwa na semina hii. Leo ni siku yetu ya pili kwenye hii madhabahu, na tunamtukuza Bwana, amekuwa upande wetu kutupa hii semina. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi leo ni siku ya kwanza kuja, jana hawakuwepo? Ni wengi, ni wengi. Oh, Mungu awabariki sana. Haleluya. Tuna ujumbe unaosema kukombolewa kwenye agano la zinaa. Ni ujumbe ambao tumeuanza siku ya jana na tumeona kwenye kitabu kile cha Hesabu, kitabu kile cha Hesabu tumeona Hesabu 25 na mstari ule wa kwanza na watatu, ndiko neno letu la msingi limesimama hapo. Kutoka hapo tukitembea maeneo mbalimbali na mazingira mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tunatarajia kumwona tena Mungu leo, tunatarajia kuona wokovu wa Mungu ukidhihirika siku ya leo. Neno ambalo lipo la msingi ni Hesabu 25 mstari wa kwanza na watatu, anasema basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala sadaka wakisujudia hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Ujumbe tunasema kukombolewa kwenye agano la zinaa. Bwana Yesu asifiwe. Huu ujumbe ni mwendelezo wa mafundisho ambayo tunayo. Tumekuwa na semina ambayo ilikuwa imebeba habari za nafsi, jinsi inavyofungwa na jinsi ya nafsi kukombolewa, na hiki kipengele tulikigusa kwa sehemu ndogo sana kwa habari ya zinaa, jinsi nafsi inaweza kufungwa kwenye zinaa. Lakini Mungu akanipa neema na maelekezo ya kwake ya kwamba tunahitaji sasa kuingia ndani, kuingia ndani zaidi, kuangalia kwa kina maagano moja moja, namna yanatenda kazi, namna watu wanavyofungwa na haya maagano, lakini neema ya Mungu ya kuwatoa kwenye hayo maagano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tumeona taifa la Israeli wametembea katika safari zao kuelekea Kanaani na wamefika katika eneo linaitwa Shitimu, na kufika pale ndio wakaanza kuzini kwa mara ya kwanza, lakini tunaambiwa wakaanza kuzini, lakini walipoanza kuzini tukapewa sababu iliyowafanya waanze kuzini, na tukaona ujumbe unasema, maana walialikwa waende sadakani, sadaka ambayo watu wa Shitimu walitoa kwa miungu yao, wakala sadaka kasujudi hiyo miungu. Anasema ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, afu anasema hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli. Sasa hapa Kitendo kilichofanyika pale, ule mfumo ambao ulifanyika uliandaa kitu inaitwa agano. Ili agano lifanyike, lazima kuwe na madhabahu, lazima kuwe na kuhani, lazima kuwe na sadaka. Na jana tuliangalia vipengele tofauti kwamba mahali penye agano kuna makubaliano, kuna mapatano, kuna makabidhiano, kuna kiapo, lakini kuna mkataba wa maandishi. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinakuwa ndani ya agano. Ndio maana agano likifanyika ni gharama kulivunja, kwa sababu lina vipengele fulani vinalolinda ile agano lisimame, lisipigwe kirahisi. Na tukaona kwamba agano la zinaa ni zinaa iliyo katika mfumo unaofunga watu kisheria katika ulimwengu wa roho. Ni mfumo wa maisha, ni mfumo wa kuishi ambao unawafunga watu kisheria. Sasa kwa sababu agano linafanyika kupitia kwa mikataba fulani, kwa makubaliano, makabidhiano na viapo, sasa huu mfumo unatengeneza kitu ambacho kinakuwa imara sana katika ulimwengu wa roho. Na hii ndio maana kuna watu wamekuwa wakitafuta kuvunja maagano, lakini kwa sababu hawajui agano ni nini, kwa hiyo wana kazi ya kuyavunja, lakini hayavunjiki kwa sababu ni mkataba uliofungwa kihalali. Na jana tukaona kwamba agano ni mkataba uliofungwa kihalali, ni kwamba ni mtu alijiingiza mwenyewe au aliingizwa na mtu mwingine. Na tukaona wale wana wa Israeli walipoenda kuzini walijiingiza wakajiambatiza ile miungu iliyobeba roho ya zinaa ndani yake. Na tukaona kwenye zinaa kuna matokeo ya kutokea watoto. Mahusiano ya kuzini huzaa watoto. Sasa kuna watoto ambao walipatikana kupitia ile zinaa, wao waliingizwa kwenye zinaa ya wale wazazi wao. Wamoabu na Waisraeli wakapata kitu kingine. Sasa hii inatuonyesha kwamba kuna zinaa ambayo mtu anajiingiza mwenyewe kiagano, lakini kuna zinaa mtu anaingizwa na mtu mwingine. Sasa tunapoanza kusogea taratibu, utaanza kuona kwa uhalisia wake ni jinsi gani mtu anaingizwa na jinsi gani mtu anaingia. Tutaona kwa mapana zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na jana nikawaambia kwamba wakati naandaa huu ujumbe, Mungu akanisemesha neno kwamba unapeleka chakula cha mashujaa. Na nilimhoji Mungu kwa maneno machache, lakini nikaona vitu ambavyo alikuwa ananisemesha kusema na watu ni vitu vya kuwasaidia watu ambao wanatamani kutoka watoke, lakini ni vitu vya kuwasaidia watu wawe na kiwango fulani kikubwa cha ushindi dhidi ya roho ya zinaa. Kuna watu wanampenda Mungu, kuna watu wanatamani waishi na Mungu, lakini kuna vitu vinawaathiri pasipo kujua chanzo cha hiyo athari kinatokea kona gani. Mungu asaidie sana. Na jana tukaona ya kwamba kwenye agano la zinaa linabeba vitu vingi ndani yake. Tukaona kwa mfano kuna kuzini, uasherati na ukahaba. Ni vitu ambavyo vinakuwepo na hivi vinaonekana sana kwa wazi kwa macho ya kawaida pasipo kupepesa. Lakini Mungu alinifundisha kuna vitu vingi zaidi ya kuzini. Kuna mtu amefungwa na agano la zinaa, hazini, lakini lile agano linampa athari kubwa kwenye maisha yake. Kwa mfano, tukaona kuna watu kuna ndoa zinaharibika. Kuna watu wamejitunza wakapata wenza wakafunga na ndoa, lakini ndani ya maisha ya ndoa Kuna mambo yanatokea, ndoa zinaharibika, ndoa zinapigika, zinakuwa ziko hoi, zinaharibika kwelikweli. Na ukiangalia hata hao watu ukiwaita kwenye vikao hivi, ugomvi wenu ni nini? Kwa nini hamwendi pamoja? Kwa kweli wanakuambia, hata mimi nashangaa. Hawana sababu ya msingi ya kuwafanya wagombane kila siku, kila wakati, lakini kuna vitu vidogo tu, kwa sababu zile roho za zinaa zinaona hawatu wapo nje ya agano letu, kwa kuwa wapo kwenye ndoa tutawapiga usiku na mchana wasio na amani na ndoa yao. Sasa ni moja ya viashiria ndoa zinaharibika. Sasa nikisema kuharibika kwa ndoa ni kitu kipana sana, lakini nitaenda tunapozidi kujifunza kusogea hatua hadi hatua, ndipo utaona uharibifu mpana kwenye mahusiano ambao unasababishwa na agano la zinaa. Sasa hii ni pointi tuliangalia, pia tukaona kitu kingine kwamba kuna kutokuoa au kutokuolewa. Kuna watu hawazini na wanatarajia kuolewa, wanatarajia kuoa, lakini kila wanapotafuta namna gani waoe, kuoa inagoma. Yaani ukiangalia wana sifa zote za kuoa au za kuolewa, lakini hawaoi. Hata akipata mchumba hawafiki mbali, wanaachana. Kwa nini? Agano la zinaa limeweka zuio la kuolewa au la kuoa. Sasa kwa kawaida atakuwa naomba tu, Mungu nipe mchumba, Mungu nipe mchumba, Mungu nipe mke, lakini kumbe kuna agano la zinaa la kuoa ambalo limezuia kuoa au kuolewa. Mungu asaidie sana. Lakini tukaona moja kiashiria kingine ni mimba kuharibika au watoto kufa. Sasa moja kiashiria kwamba kuna agano la zinaa ni mimba kuharibika. Sio kila mimba zinaharibika kwa sababu ya zinaa, lakini ziko mimba zinaharibika kwa sababu kuna agano la zinaa na watoto wadogo kufa. Watoto tu wadogo kabla hawajafikia umri fulani wanakufa. Sasa haya mambo ambayo ninayasema nimeona katikati ya huduma nilikuwa nafanya katikati ya watu. Unaomba kwa mtumishi na mimba ya nne, si kile nikipata mimba zinaharibika. Kuna mtu nikaomba naye anasema na mimba hii ni ya tano, zimeharibika nne, na hii ya tano nimeshaanza kuona ishara ya kuharibika, nimeanza kutokwa na damu. Na Mungu akaachilia neema ya kuomba naye. Lakini wakati tunaomba nikagundua kuna roho zipo ndani yake kupitia agano la zinaa zinakula mimba. Na baada ya kuomba ile mimba ambayo ishaanza kuharibika haikuharibika, akazaa sasa hivi na mtoto mkubwa tu wa kike. Na baada hapo akazaa, akaendelea kuzaa.
Amina.
Lakini mimba nne zililiwa, ya tano ilikuwa ishaanza kuliwa. Sasa yule mtu alikuwa anaona ni mimba zinaharibika, lakini agano la zinaa lilikuwa linazuia, sababu alijitunza akawa kwenye ndoa, akaambiwa umetuchenga kona, tutakupiga kwenye kona nyingine. Mungu asaidie sana.
Amina.
Lakini ishara ya kiashiria kingine ni kuolewa na majini mahaba. Wengi wana hii shida, wengi wana hizi shida za kuolewa na majini mahaba, na mara nyingi walikuwa wanaombewa wanakemea majini mahaba, lakini kwa sababu wana agano la zinaa, anaweza akafunguliwa semina hii, baada ya muda ndoa za majini mahaba zinarudi, kwa sababu zinafuata agano la zinaa kwao. Na viashiria vya kuolewa majini mahaba ni kuota ndoto unazini. Yaani kila ukilala, wengine mara moja kwa wiki, wengine mara mbili kwa wiki, wengine mara moja kwa mwezi, Wanaota tu kuna wanaume wanazini kwenye ndoto, na wengine wanaona kabisa aina wanaume, wengine wanaona kabisa yuko na Mwarabu, na kuna wengine wanafikia kiwango cha juu kwamba akiamka anaona viashiria kamili vya kwamba amezini. Viashiria, na watu wazima wananielewa, viashiria kamili. Sasa ameota ndoto, lakini anaamka ana viashiria vyote. Wengine mpaka na perfume zinabaki kwenye kitanda, na wengine huwa wanachukuliwa kabisa kwenye ndoto mpaka anapelekwa na kuzimu kabisa, na ameenda kuzima mwana familia ya mume wake kule lakini jini ni mahaba limemuoa. Sasa hawa kwa sababu kuna agano la zinaa, zile roho zinapata mlango ya kumtesa huyo mtu, na moja hizi roho ndizo ambazo zinakula sana mimba na watoto. Hazipendi mtu mwenye kunyonyesha na hazipendi mtu mwenye kulea watoto. Na mtu huyu atakuwa anaona kwenye ndoto amezaa mtoto ananyonyesha, lakini kwenye mwili wanagoma, wanakufa. Ataota wakati mwingine yuko baharini, anaota kwenye mamito makubwa, anaota yupo katikati ya majoka. Ni ishara kwamba majini yamemuoa. Lakini wengine kuolewa na mizimu. Zote ni roho zinatenda kazi kwenye ofisi moja, lakini vitengo tofauti. Wenye kuolewa na mizimu mara nyingi wanaona wanaota ndoto wanazini na babu zao, wanazini na baba zao na kaka zao na dada zao, wanaona wanazini na wanafamilia wa kwao. Na wenye shida kama hizo wana vita kubwa sana kwenye kuolewa, kwa sababu mizimu ilishawaoa inasimamia maagano ya kwao. Na walioolewa wenye shida kama hizi wana vita ngumu sana kwenye ndoa zao, usiku na mchana wanapigika, wanapigika usiku na mchana, kwa sababu ulimwengu wa roho kuna agano la zinaa limesimama na mizimu inalitumia kwamba wewe ni wa kwetu kabisa, tulipewa kwa sadaka, kwa hiyo uko upande huo, lakini tutaishi na wewe. Kwa hiyo mwilini ana ndoa, rohoni ana ndoa. Tena kuna wengine kabisa anaweza kaota ndoto, mara nyingi anaona mume wake amelala naeka, lakini katikati kuna mwanamume mwingine. Kila kikaa anaota hizo ndoto zinajirudia hivyo hivyo, anaota kalala, kati kuna mume mwingine, mume wake yuko pembeni. Sasa baba ana kazi maana anapigizwa. Sasa yeye ameshatengwa, yuko mbali, aliye karibu ni mwingine. Sasa watu kwenye mambo kama hayo, hizo ndoa ni za moto. Yaani unaweza tu kaamka tu unamwangalia, na niangalia nini? Sasa nisiwezi kukuaga, hata kukuangalia tu ni dhambi. Umekuja mwanamume, umekula chakula vizuri, kangu nashukuru, unainuka. Sema wewe shetani kabisa. Yaani nimekutengea chakula unakula hata vyombo huondoe mezani. Sasa niambie, yaani kutokuondoa vyombo anatukanwa. Niambie, hilo ni kosa kweli? Yaani baba watu katoka kwenye kazi huko kachoka kabisa kabisa, karudi nyumbani. Kala chakula anainuka, vyombo nikupikie, nikutengeneze vyombo nikuinulie. Usio na haya. Sasa haya ni mambo ambayo ukiangalia hakuna sababu ya kufanya ugomvi uwepo, lakini kwa sababu kuna roho za mizimu zimekaa pale, zinahakikisha ugomvi uwepo hata pasipo sababu ya kuwepo kwa ugomvi. Mungu asaidie sana. Nimeona nipite kidogo wale ambao jana kuwepo. Sasa kuna kipengele fulani, lakini tuona kitu kingine, kukosa kibali katika eneo la mahusiano. Tukaona pia kuna magonjwa katika mfumo wa uzazi, na tukaona kuna magonjwa mengi ambayo yanawapata watu, kwa mfano kansa ya maziwa, kansa shingo ya kizazi. Wanaume wamepata shida kama hizo nyingi, lakini zote zinatafuta namna kuzuia au kuathiri mahusiano ili asisimame. Haleluya. Kuna kipengele jana nilikiruka, kinasema sadaka huhalalisha Agano na kulifanya liwe na nguvu ya miungu. Kipengele hiki nilikiruka jana, sasa nikagundua kwamba kuna kitu jana nitakuwa nikimalizie kabla ya kuendelea. Kuna pointi ilikuwa inasema, ilikuwa ni pointi ya muhimu sana, lakini iliruka jana. Sasa kuna pointi ya jana inasema hivi, sadaka kuhalalisha agano na kulifanya liwe na nguvu ya miungu, au sadaka kuhalalisha agano la zinaa na kulifanya liwe na nguvu ya miungu. Tuangalie kitabu cha Ibrania 9:11 hadi 20. Sadaka kuimarisha agano la zinaa na kulifanya liwe na nguvu ya miungu. Ibrania 9:11 anasema, lakini Kristo akiisha kuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayo kuwepo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, na maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe iliyonyunyiziwa wenye uchafu hutakaswa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo maovu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti kisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, na hao walioitwa
Pokee ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyeifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipo kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa ikiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanza pasipo damu. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hawa watu wote, kama ilivyoamuru sheria, aliitoa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano mliloamriwa na Mungu. Na ile hema na mpaka mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone hapa kwamba kwenye agano la Mungu na taifa la Israeli, agano halikuanza pasipo kutolewa kwa sadaka ya damu. Baada ya kutolewa sadaka ya damu, agano lilianza, ile la kwanza. Lakini agano la pili, agano jipya, akasema hii ni damu yangu katika agano jipya, kikombe hiki ni damu yangu katika agano jipya. Kwa hiyo hata la pili ya Bwana Yesu kuja agano jipya lilianza na sadaka ya Mungu kumleta Yesu awe sadaka, agano jipya likaanza. Kwa hiyo mfumo huo huo ndio ambao unatumika kwa miungu. Ili lifanyike agano lolote kwenye upande wa miungu, lazima idai sadaka kwa watu. Sasa ikishatolewa sadaka, yani ile miungu inakuwa na uhalali wa kuwafata watu kisheria kupitia agano la sadaka. Sadaka ina nguvu kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Sasa ndio maana tunaona wana Israeli pale kwenye ile Hesabu 25 waliona kama kitu cha kawaida. Walipoenda kula sadaka, wakajikuta ghafla kuna kitu kikaingia ndani yao ambacho hawakukijua kabisa. Tabia mpya ya kuzini ikaanzia saa hiyo hiyo. Ni kitu ambacho hawakukiwaza, hawakukitarajia, lakini kwa sababu wameingia kwenye sadaka, ile miungu ikapata nguvu kupitia sadaka kuachilia zinaa katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya ni mambo ambayo
yameleta athari kubwa katikati ya watu. Ni mambo yameleta mateso, kwa sababu Hawakujua kiwango cha gharama ya kuachilia sadaka kwa miungu. Sasa miungu ikishapokea sadaka inapata haki kisheria, inapata uhalali kisheria, inapata uhalali wa kukukamata kwenye zinaa. Kwa hiyo ndio maana ukiacha kuzini, lakini kama upo ndani ya agano, inapata hali ya kukupiga kwa magonjwa mbalimbali. Ina hali ya kukupiga kwa sababu nini? Ulikabidhiwa kihalali, hujashughulikia agano. Wanaona kabisa wewe, ijapokuwa unatukimbia, lakini tuna uhalali wa kukupiga usiku na mchana. Mungu asaidie sana. Na ndio maana ndoa za Wakristo walio wengi zi katikati ya shida, zi kwenye matatizo. Kwa nini? Kuna uhalali wa miungu kuleta mateso kwenye hizo ndoa. Mungu asaidie sana. Tuingie kwenye pointi ya leo. Leo nataka tuangalie kipengele muhimu sana kinachosema mapatilizo ya zinaa au adhabu ya zinaa. Mapatilizo ya zinaa au adhabu ya zinaa. Ujumbe wa siku ya leo ya pili, mapatilizo ya zinaa au adhabu ya zinaa. Ni kitu kimoja, lakini lugha tofauti. Mapatilizo ya zinaa au adhabu ya zinaa. Kwenye Hesabu ile 25:4 hadi 9 itapita hapo, tuone kile tunachotakiwa tukipate. Hesabu 25 mstari wa 4 nitakwenda kusoma hapo hadi wa 9. Kisha Bwana akamwambia Musa, watoe wakuu wote wa hao watu ukamtumikia Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baali Peori. Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja kuwaletea nduguze mwanamke Midiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli, hapo walipokuwa walia mbele ya mlango wa hema kutania. Naye Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika mfumo mkononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake. Basi pigo likazuiwa kwao wana wa Israeli. Nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Mungu asaidie sana. Tunaangalia mapatilizo ya zinaa au adhabu ya zinaa. Tumeona pale juu walipoingia pale Shitimu wakaanza kuzini na wanawake wa Moabu, lakini baada ya kuzini, Biblia inasema hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli. Ile hasira ilipowaka, ikaja adhabu, na hiyo adhabu ikaleta watu kupigwa na watu wakafa, na anasema ni hesabu ya kutosha ya watu waliokufa. Mungu asaidie sana. Haya mambo yote yasingetokea kama wasingezini. Anasema watu waliokufa kwenye hilo pigo 24,000. Watu 24,000 wamepigwa, wamekufa. Lakini sababu ya kupigwa na kufa ni watu wameenda kufanya agano na miungu ya zinaa.
Ikasababisha adhabu katikati ya taifa. Kwa hiyo mahali popote penye zinaa kuna adhabu ya Mungu inafanya kazi kwa dhihirisho tofauti. Nisikilize tena, mahali penye zinaa inayofanyika kwa siri au kwa wazi, ujue kuna mapatilizo, na mapatilizo hayamlengi tu wazinifu, bali mapatilizo yanaweza yakaathiri vizazi vinne, kwamba huyu kazini anastahili adhabu, watoto wake wanastahili adhabu, wajukuu wake wanastahili adhabu, na vitukuu vinastahili adhabu kupitia agano la zinaa ambalo baba na mama walilifanya. Sasa kwa picha hii, kuna mambo Mungu mkono wake mwenyewe unaadhibu, alafu tunamkemea shetani, alafu anashangaa, kwa kweli hapa mnaniona mimi sipo, ni Mungu wenu, mmemkosea Mungu wenu, anawatandika viboko. Mungu asaidie sana. Haya nayakuta kwenye huduma, kuna vitu naviona, lakini saa ya kuomba wanaambiwa sasa, piga breki, ni mimi niko hapa naachilia viboko vya kutosha, kwa sababu walishajiungamanisha na miungu mingine. Sasa mahali kuna adhabu ya Mungu sio pa kukemea, maana unakemea kwa jina la Yesu, alafu Yesu ndiye anatoa adhabu. Unaangaliaje hapo? Hapo ni mahali pa kuomba rehema, ni mahali pa toba, ni mahali pa kutafuta msaada wa Mungu kwa njia ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaandika hivyo, mahali penye agano la zinaa kuna hasira ya Mungu na mapatilizo kizazi baada ya kizazi. Mahali penye agano la zinaa kuna hasira ya Mungu na mapatilizo kizazi baada ya kizazi. Mahali penye agano la zinaa kuna hasira ya Mungu na mapatilizo kizazi baada ya kizazi. Ibrania 13 mstari wa 4. Mahali penye agano la zinaa kuna hasira ya Mungu na mapatilizo kizazi baada ya kizazi. Kitabu cha Ibrania 13 mstari wa 4. Neno la Mungu anasema ndoa ni heshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Mungu waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Sasa kule tumeona tusema labda ni agano la kale, lakini agano jipya linatuambia kwamba waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Sasa kuna adhabu zipo katikati ya familia, na hizi adhabu ni Mungu mwenyewe anazibu. Kwa nini? Kuna makosa yamefanywa na wanandoa, kupitia hayo makosa anaachilia adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Andika, mapatilizo hudhihirika kwa njia tofauti. Mapatilizo hudhihirika kwa njia tofauti. Mapatilizo hudhihirika kwa njia tofauti. Kitabu kile cha Ayubu 31:9-11.
Ayubu 31:9-11. Ayubu 31:9-11, neno la Mungu linasema hivi: kwa moyo wangu, kama moyo wangu ulishawishiwa na mwanamke, nami nimeotea mlangoni pa jirani yangu, ndipo hapo mke wangu na asage kwa mwingine, na wengine na wainame juu yake. Kwani hilo lingekuwa kosa kuu, naam, lingekuwa ni uovu wa kuadhibiwa na waamuzi, kwa kuwa ni moto uteketezao hata uharibifu, nao ungeyang'oa maungeo yangu yote. Mungu asaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Ayubu, anatoa siri fulani ya muhimu sana kwa wanandoa, kwa watu walio kwenye mahusiano. Jana tumeona kuna tofauti ya kuwa mwasherati, mzinzi na kahaba. Ni ofisi moja, idara tofauti au vyeo tofauti. Anasema kama nilienda kwa mke wa jirani yangu nikazini naye, basi adhabu ya kwangu ni mke wangu naye aende akazini na mme mwingine. Sasa swali, aliyezini ni mwanamme, inakuwaje kosa la mwanamme alipie mwanamke? Au aliyezini ni mwanamke, inakuwaje kosa la mwanamke alipie mwanamme? Mungu huwa anasema kisasi ni juu yangu, asema Bwana majeshi. Sasa inakuwa ni hivi, yaani vile ambavyo mwanamume ameenda kwa mke wa mwenzake, yule mwanamume alisikia uchungu mkubwa na wivu mkubwa kwamba jamaa kalala na mke wangu. Sasa ili huyu mwanamke na yeye aliye huyu mwanamume alienda kwa mke wa jirani, ili na yeye ajisikie vile vile, lazima mke wake akazini na mume mwingine, na yeye akisikia suruali itatekweta. Sasa hapo mechi draw, kile ulichomfanyia mwenzako nao unahisi hayo maumivu. Mungu asaidie sana. Sasa kuna wanawake wamejitunza, hawana shida, lakini waume zao ni hodari kwa wake za watu. Ujue mpendwa, hujapona, umeweka pozi ukalipie hilo kosa, na wewe mume wako ajisikie kama ambavyo mume wa mwenzako amejisikia. Unaiangaliaje hiyo? Hapo pamekaaje hapo? Sasa hiyo ni adhabu. Sasa kuna watu wanadamu na roho ya zinaa usiku na mchana, ni hakulaliki, lakini kumbe ni adhabu ya mwanandoa mwenzake. Lakini unaweza usipate vita zinaa, lakini kuna mapigo ambayo yatakuja, yaani ili mmeo ajisikie vibaya na unapigwa kwa ajili ya mmeo. Fikiri mwanamke aliyetolewa na miaka 12, mume wake alijisikiaje? Miaka 10 na alafu mpo ndani. Sasa unaweza ikatokea adhabu ambayo kumfanya mwanaume naye alie, lakini inabebwa kwako mwanamke au kwako mwanaume kwa ajili ya mwingine. Kuna watu wanasema ngoja aende sasa atajijua. Hujui gharama yake. Ukijua gharama mmeo au mkeo kuzini, utalia machozi usiku na mchana, maana utalipia kosa la mmeo la mkeo. Halo? Naona sasa pumzi zinaanza kuwa nzito kupumua. Pumzi na bana. Mungu atusaidie sana. Andika, wapo wanandoa Wapo kwenye adhabu kutokana na wenzi wao kuzini na wake au waume za watu. Wapo wanandoa wapo kwenye adhabu kutokana na wenzi wao kuzini na wake au waume za watu. Wapo wanandoa wapo kwenye adhabu kutokana na wenzi wao kuzini na wake au waume za watu. Wapo wanandoa wapo kwenye adhabu kutokana na wenzi wao kuzini na wake au waume za watu. Kumbukumbu la Torati 28:30a. Kumbukumbu la Torati 28:30a. Kumbukumbu la Torati 28:30a anasema utaposa mke na mume mwingine atalala naye. Utaposa mke na mume mwingine atalala naye. Hizi ni moja za adhabu, ni moja ya adhabu. Sasa hii adhabu si ya mwanamke, ni adhabu ya mwanamume. Mwanamume ameenda kukuposa, lakini kwa adhabu yake unalala na mme mwingine. Yaani hii kuna vitu ambavyo natakiwa wapendwa, mfunguke kwenye maombi. Kuna vitu ambavyo ndoa zinapita pagumu, lakini sababu kuna adhabu ya Mungu mwenyewe yupo kazini, wala sio shetani, sio shetani. Wamama mko hapa, fikiri jamaa linachipuka, alafu unatakiwa ulipie. Sasa kuna vitu ukivijua, ukikaa kwenye kona kushughulikia agano la zinaa, hutafanya mzuri, maana wewe upo hatarini kweli kweli, upo hatarini. Na kwenye takwimu ya wanandoa, wanaume wanakufa zaidi kuliko wanawake. Ni kweli sio kweli? Kuna mtu atakuwa anaelezea, jamani, wa mama mna nini? Mkapa kafa mke wake, Magufuli kafa mke wake, Nyerere kafa mke wake, Nelson Mandela kafa mke wake, nani Kenyatta kafa mke wake. Wanawake mna nini? Aliweka tu kinani fulani kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini wanaume wanakufa japo mnakuwepo tu, hamna kitu fulani mnatufanyia? Kuna saa wanakasirika, sema bora afe niwe huru, na anakufa kweli. Lakini kuna saa hamtuombei ipasavyo. Mwanamume hawezi kujilinda kwenye masuala ya mahusiano. Ndio maana Biblia ikasema nimeumba jambo jipya duniani,